Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha Tovuti Kuu ya Serikali, kipindi ambacho kimeandaliwa na wakala wa e-government.
Wakala ya Serikali Mtandao ni wakala iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala ya mwaka 97 ikiwa na lengo la kusimamia na kuratibu matumizi yote ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA au wanasema ICT kwenye taasisi za umma. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuangalia yale matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi zetu za umma yanaongeza ufanisi, yanamrahisishia mwananchi kupata huduma kwa urahisi, yanapunguza gharama za utoaji wa huduma, yanapunguza hata yale malalamiko ambayo kweli wananchi walikuwa wakilalamika serikali kwamba hatutoi huduma kwa ule muda unaotakiwa. Angalau kumfikishia mwananchi ile huduma pale pale alipo na kumrahisishia na kumuondolea ile adha. Kwa mfano, mwananchi tu anataka kuja kuchukua fomu ndani ya taasisi ya serikali kwa ajili ya kujaza, anasafiri all kutoka labda Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua tu fomu. Angalau ile fomu ikipatikana hata kama ni kwa njia ya mtandao, anaweza kajaza ile fomu akaituma kwa njia ya posta badala ya kuja mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo naona kwamba anaweza kafanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kuhangaika muda wote kusafiri.
Kazi yao kubwa sasa ni nini? Ni kutafsiri sasa uamuzi wa serikali wa kuwa na wakala ambaye kazi yake sasa ni kuisaidia serikali hii na sisi tuendeshe shughuli zetu kitaalamu zaidi kwa mfumo huu wa TEHAMA. Sasa kituo hiki ndicho kitakachotuwezesha sasa mwananchi yeyote, mfanyabiashara yeyote, mwanafunzi yeyote, mtu mwingine yeyote kutoka nje, hata kiwa nje, akitaka habari au taarifa zinazohusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akienda kabonyeza vile vidudu vyenu vile WW, tawaambieni baadaye. Baadaye anakwenda kutafuta kilimo, atapata mambo yote anayohitaji kuhusu kilimo. Anataka kuomba uraia Tanzania, atakwenda kwenye wizara inayohusu na mambo ya ndani, akibonyeza vidubwasha vyenu vile mnavyovijua vile, yatakuja mambo ya ndani, uhamiaji, wanamweleza pale, ukitaka kuwa raia wa nchi hii 1 2 3 4, fomu hii hapo unaiona. Sasa ninyi mna utaalamu, unaweza hata ile sasa ukaitoa ukaijaza mwenyewe na baadaye ukawarudishia majibu vizuri tu. Kwa hiyo kwa kweli ni namna ya kuifanya nchi yetu na sisi tuweze sasa kwenda na wakati, badala ya mimi maskini nitoke Nkasi kule Sumbawanga nije mambo ya ndani hapa, kisa eti nakuja kutafuta tu kitu kinaitwa hati ama ya uraia kwa sababu nilichelewa kujiandikisha. Una haja, unaweza ukafanya ukiwa huko huko kwa kutumia utaratibu chini ya chombo hiki ambacho tumekiunda. Wako wafanya biashara wengine wa nje, wengine wawekezaji wangependa kuja kuwekeza hapa, lakini hawajui waanzie wapi. Niwaambieni hiyo tovuti kuu ya serikali, ukitaka wewe kupitia kwenye mtandao unafanyaje? Unabonyeza sasa www.tanzania.go.tz.
Sasa naomba kizazi cha .com muwe mna chati na tovuti ya serikali badala ya kuchati na vitu vingine vya ajabu ajabu. Humo kwenye tovuti ya serikali kuna habari zote za serikali. Kwa hiyo hutakuwa na haja ya kutafuta historia ya Tanzania imetoka wapi, utaipata kwenye tovuti ya serikali. Ukitaka sheria za nchi hii zote ziko kwenye tovuti ya serikali. Ukitaka habari mbalimbali za nchi hii unaipata kwenye tovuti ya serikali. Kwa hiyo wewe unaweza ukachati na Serengeti, Manyara na vitu kama hivyo kupitia tovuti ya serikali. Taarifa zote za serikali zitakuwa kwenye tovuti hii tunayofungua leo. Kwa hiyo naomba kizazi cha .com muitumie sana hiyo tovuti ya serikali kuijua nchi yenu na kujua habari mbalimbali zinazoendelea katika nchi yenu.
Nikirudi kwenye eneo la taifa letu, unaweza kuona mambo yanayohusu utamaduni wetu, urithi wetu, sikukuu na sherehe za taifa. Kama uliwahi kuikosa, basi ukija hapa unaweza kupata Kilichotokea kwenye hiyo sikukuu nzima. Wasifu wa Tanzania, alama za taifa. Kuna wengine wetu hapa ukimuuliza alama za taifa anaweza akashindwa kuzitaja, ziko tano. Bendera ya taifa ambayo pia ina rangi zake mahususi kabisa na mchanganyiko wake. Lakini pia mnyama wa taifa, naona kuna wanafunzi hapa, ni vizuri kujua kwamba tuna mnyama wa taifa twiga. Tuna wimbo wa taifa, inabidi kujua ukoje au unaimbwaje. Tuna ngao ya taifa ambayo pia inaonekana kwa namna yake kabisa. Kwa hiyo hizi ni alama za taifa. Tuna hotuba mbalimbali, kama ulikosa hotuba pia unaweza kuikuta hapa. Historia ya nchi, fedha za Tanzania zilizokuwepo sasa hivi na noti za zamani. Kwa hiyo kama ulikosa kuijua noti ya zamani inafanyaje, pia unaweza kutembelea hapa, unaweza kuijua ilikuwa, kuifahamu ilikuwaje. Tukirudi tena kuna eneo la biashara, hili hasa kwa wageni kuweza kujua unaweza kuanzishaje biashara hapa, lakini hata kwa wenyeji vile vile ni eneo ambalo unaweza kutembelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tuna eneo la sekta mbalimbali, sheria, afya. Sasa hapa ziko kwa sekta: utalii, mifugo, ujenzi, fedha, uvuvi, sekta ya madini, misitu. Nilikuwa nimesema pale nyuma kwamba ni tovuti ambayo unaweza ukahitaji kama wiki mbili tatu hivi ukitaka kuitembelea yote kabisa. Eneo la mambo ya nje, tuna uhusiano wa kimataifa ambapo ukienda pale unaweza kujua sera zetu za mambo ya nje, makubaliano ya kimataifa, Tanzania katika umoja wa kimataifa na mambo mengine. Unaweza kuona passport unaweza kuipataje, ushauri wa kusafiri, uwekezaji Tanzania, napo pia ukienda pale unapata maelezo machache na pia unapata maelekezo ya kwenda kituo chetu cha TIC. Kuna maeneo pia balozi zetu za nje zote zilizoko nje, lakini pia tuna balozi zetu, balozi ndogo nchini na balozi nyingine kubwa, jinsi ya kupata visa, hati na vibali vya ukazi na kadhalika. Nikirudi tena pale mwanzoni, kuna eneo la nifanyeje. Umekwama, unataka kujua jinsi ya kuomba akaunti ya huduma ya umeme, kusaili mtoto na vitu kama hivyo, kupata mkopo, kujisajili, kujiunga labda na chama cha waajiri wa Tanzania, soko la hisa Tanzania, kuomba vibali mbalimbali, kupata leseni, kununua nyumba na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kama nilivyosema, muda ni mfupi, lakini tunapopata muda ni maeneo ambayo ni tovuti ambayo ina vitu vingi sana.
Tovuti kuu ya serikali ni dirisha moja la kutoa huduma na taarifa zote zinazotolewa na taasisi ya serikali. Na tovuti hii lengo lake kubwa ni kuunganisha taarifa zote zinazotoka kwenye taasisi za serikali kwenye eneo moja, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kumrahisishia yule mtumiaji ambaye anataka kupata taarifa za serikali awe na mahali pamoja ambapo anakwenda kupata taarifa, kwa sababu ukiangalia kila wizara, kila idara, kila wakala, kila hata mpaka kwenye level, kwenye ngazi za halmashauri kuna tovuti. Sasa mtu akitaka kupata huduma kwenye ile taasisi lazima ajue anwani ya ile idara husika. Sasa utashika anwani ngapi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema hapana, haiwezekani, kwamba lazima tuwe na mahali ambapo mwananchi anaweza akaenda akajua anwani moja tu ambayo sasa hivi ni www.tanzania.go.tz. Yaani unajua jina la ni www.tanzania kama nchi .go ambayo ni go inasimama kwa government.tz.
Hebu rudie hiyo. Yeah, .tz.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukijua tu tanzania.go.tz tayari utafika pale, utakuta Taarifa nyingi kabisa, na pia unaweza ukaunganishwa wewe kwenda kwenye taasisi hizo hizo nyingine.
Umemaliza shughuli.
Kwa hiyo ukishajua ile ni kwamba umemaliza, kwamba huko kwingine kote unaweza ukafika.
Sawa, sasa Bwana Moshiro. Juma.
Naam, Buhera. Bwana Moshiro, ulisema kwamba mmekuja kwa lengo la kupunguza malalamiko ya wananchi serikalini. Mimi ningependa kufahamu sasa kwa nini tovuti ya serikali imekuja sasa na mipango ya serikali, kwa nini tovuti ya serikali iwe sasa? Na hii tovuti itamsaidia nini mwananchi hususan yule wa kijijini? Hebu tusaidie hapa.
Nashukuru sana kwa swali zuri kwamba hii dhana ya kuwa na tovuti ya serikali haikuanza leo, ilianza tokea mwaka 2001. Tulikuwa na tovuti hii hii kwa jina hili hili inaitwa www.tanzania.go.tz, lakini kutokana na mabadiliko ya teknolojia na kutokana na mahitaji mengi kutoka kwa wananchi tukasema lazima tuboreshe. Kwa hiyo kilichofanyika hapa kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha, tunakuwa na tovuti ambayo inatoa taarifa kweli ambazo zile zinahitajika. Kwa mfano tukiangalia ile tovuti ya zamani kwamba ilifika wakati kwamba taarifa zilikuwa zimeshapitwa na wakati, kwa hiyo zikawa kama zinatupotesha. Kwa hiyo cha msingi tukasema hapana, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na dirisha ambalo tunasema ni rasmi la kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu hapa ni kwamba unapokuwa na tovuti nyingi ina maana kila mtu anatoa taarifa anavyojua yeye.
Anavyojua yeye.
Ina maana kwamba kinachotokea ni kwamba hamna, tunasema ule uwajibikaji. Lakini unakuta hata nchi nyingine mtu unaweza kushtakiwa iwapo utatoa taarifa ambazo zinapotosha mtu. Kwa mfano mtu anaweza kawa labda ni mtu ambaye yuko nje, anaomba labda kazi Tanzania. Kwa hiyo hiyo taarifa anaweza kuipata kutoka kwenye tovuti.
Tovuti.
Kwa hiyo ukiwa na tovuti ambayo unahakikisha kwamba zile taarifa zile ni rasmi na zimepitiwa na wataalamu kuhakikisha kwamba kile kinachotoka ndicho ambacho serikali inasema, ina maana kwamba hakuna matatizo. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na hiyo tovuti yake.
Na ameuliza la pili hapa.
Na swali la pili uliuliza, itawasaidia vipi kwa wananchi walioko vijijini? Ni kweli ni kama kiukweli ni kwamba hii tovuti sasa hivi inapatikana kwa njia ya mtandao wa internet. Kwa hiyo kwa mtu ili aweze kuweza kuiona hii tovuti lazima awe na internet. Lakini nilitarajia labda hilo swali ningekuja kulisema baadaye, lakini nashukuru kwa sababu umeliuliza. Ni kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunamfikia yule mwananchi aliyeko kijijini. Na tunaweza tukamfikia vipi? Ni ukweli usiofichika kwamba hizi simu zetu za mkononi, hatusemi hizi simu za kwenu wazee mnakuwa nazo zile kubwa kubwa, hapana. Ni zile simu ambazo kwa kweli anaweza kutuma tu message akaweza kupokea simu. Tujiulize kwamba je, mbona unaweza kumtumia mama kule kijijini hela kwa kutumia senti kadhaa kwa kutumia hizi huduma za pesa, anaweza akatumia ile simu yake.
Senti kadhaa.
Lakini pia tukasema hizi taarifa ambazo nyingi zinapatikana kwenye tovuti, tutahakikisha kwamba tunazitengeneza. Tuna wataalamu wetu hapa nchini wenyewe, watu wako ndani ya taasisi za serikali na wengine wako kwenye nani binafsi, ambao tutazitengeneza zile taarifa zilizoko kwenye tovuti ziweze kupatikana kwenye zile simu za kawaida kabisa za mkononi. Kwa mfano, unataka kuomba cheti cha kuzaliwa, mtu hajui utaratibu wa kuweza kupata kile cheti cha kuzaliwa. Unakuta anahangaika kuuliza nitapataje, lakini angalau ukienda pale kwenye simu yako ya mkononi ikupe mahali kwamba nifanyeje kupata cheti cha kuzaliwa, nifanyeje kuomba ile tini namba, nifanyeje kuweza kupata leseni yangu mpya kuendesha gari. Kwa hiyo angalau yale ni taarifa ambazo ni fupi fupi ambazo zinaweza mkamsaidia mwananchi. Unaona, ambaye anaweza hata kumuelekeza tu kwamba anauliza tu kwamba mimi nataka kujua ITV iko wapi, au labda wizara fulani, wizara ya ardhi iko wapi, au wizara ya fedha iko wapi, au wizara ya elimu iko wapi, angalau pale aweze kupata. Kuna zile huduma kwa kweli ambazo zile tunasema ni za kila siku za mwananchi, za kuweza kumsaidia mwananchi kuweza kufanya kazi zake za kila siku. Kuna huduma nyingi zinazotolewa na Wizara ya Kilimo ambazo kwa kweli tunasema ni muhimu sana ziweze kumfikia mwananchi wa level ile ambayo yuko kule kijijini. Kwa hiyo kwa kutumia fursa ya hizi simu zetu za mikononi, kwa kweli tunaona kabisa tutafika kule ambako mwananchi ambaye, lakini lazima tukubali kwamba lazima uanze. Kwa sababu yani hatuwezi kusema leo tumekwenda kwenye tuko kwenye tumeshaweka kwenye mtandao wa internet, basi leo moja kwa moja tutafika kule kwa mwananchi.
Sawa sawa.
Lazima iwe na hatua ya kwanza.
Ni hatua kwa hatua.
Angalau hii tayari tumeshakuwa na hizi taarifa zetu zimeshakuwa za kielektroni. Kutoka hapo kwenye kielektroni sasa unaanza kuzibali, unaanza kuzitumia kadiri unavyoweza, kwa sababu teknolojia, mimi labda niwaambie tu kweli kwamba teknolojia inaweza chochote utachotaka kufanya.
Yani kweli.
Kwa hiyo ni wewe tu kwamba kujipanga na kusema kwamba mimi nataka hizi taarifa ziende kwa mwananchi kwa kutumia ile simu yake ya mkononi ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni wataalamu wapo, teknolojia zipo na kila siku zinakuja mpya, tunafika kule. Asante.
Ni faraja kuona kwamba angalau kuna kitu kama hicho kwamba ukienda kwenye www.tanzania.go.tz unapata taarifa mbalimbali. Hilo ni jambo la kwanza.
Nashukuru.
Vipi kuhusiana na upatikanaji wa taarifa kwa wakati? Kule kwa update wanasema wenyewe.
Okay, kule kwa update. Kwanza labda ni mtangazaji, nashukuru nilisemee hili kwamba kama kuna changamoto kubwa ambayo ipo sio kwa serikali tu, na ni kwa watu wote ambao wana hizi tovuti. Kuweka tovuti ni kitu cha kwanza. Tovuti inakuwa na thamani pale taarifa zinapokuwa ni sahihi na za wakati. Kwa hiyo ina maana kama taarifa zile haziko sahihi na sio za wakati, haina maana ya kuwepo pale tovuti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta hata ukienda unakuta mtu amezindua tovuti yake kwa mbwembwe zote, lakini ukienda pale unakuta ile tovuti taarifa zilizoko pale ni za mwaka jana. Sasa unashangaa kama kweli tovuti, na unakuta labda taasisi hiyo fulani inafanya kazi ambazo ni za kila siku, na tunatarajia kwamba mimi nikisikia kitu fulani kimetokea nikienda basi kwenye ile tovuti niipate.
Nipate kitu.
Lakini sisi tumeliona hilo, na labda niseme tu kwamba wakala tunahusika na teknolojia. Kuna mtu ambaye ana habari. Habari ni Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwa kupitia idara ya habari maelezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale ndio ambao kwa kweli wanaratibu zile taarifa zote. Kwa wale ndio wasemaji wa serikali. Wale ndio wanaojua kitu gani kiende hewani, kitu gani kiende kwa wakati gani. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu sana na idara ya habari maelezo na kwa kutumia maafisa habari wa zile taasisi husika. Na labda nikwambie tu kwamba kutokana na teknolojia wakala haiweki zile taarifa kwenye hiyo tovuti kila wakati. Anayeweka taarifa ni yule afisa habari wa kule kwenye taasisi husika. Kwa hiyo yeye akiingia pale amepewa ruksa ya kuingia pale kwenye ile taasisi, kwenye ile tovuti, anaweza akabadilisha au akaongeza taarifa zile zilizo, kwa sababu yeye ndio anajua zile taarifa sasa. Kwa mfano, mtu labda afisa habari wa mamlaka ya kodi, yeye ndiye anajua ada za kulipa kodi zimebadilika.
Sawa sawa.
Pale kwenye tovuti kuna hizo taarifa za kodi, ada ni kiasi gani. Kwa hiyo mtu anayejua sio wakala ya serikali mtandao, anayejua ni afisa habari wa pale kwenye ile taasisi. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumesema tunafanya decentralization. Tume decentralize kwamba ile kwamba kila kipande kina mtu wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa mfano taarifa ikiwa ya kupotosha inayohusu kulipa kodi sio
Sio wakala, ni wahusika wenyewe.
wakala, yule mhusika mwenyewe ndio ambaye hajaweka. Kwa hiyo sisi kwa kweli wito ambao tunatoa sio kwa mwananchi tu, lakini pamoja sisi kwa sisi wenyewe sasa watu wa serikali na wale hasa maafisa habari ni kuhakikisha kwamba kile kilichoko pale ni sahihi, kwa sababu tutaondoa maana ya tovuti iwapo kile ambacho hakipo pale sio sahihi. Lakini ukweli ni kwamba niseme tu serikali imejipanga na hilo mimi sina wasiwasi nalo kwamba litakuwa likifanyika.
Na Juma
Asante sana Bohela, swali langu naona nilikuwa nimelipanga lingine, naona kasha lijibu kuhusiana na upatikanaji wa taarifa zile ambazo alishazigusia hapo kwamba watawasiliana moja kwa moja na maafisa habari. Lakini Bwana Moshiro, mimi naomba kufahamu, sawa, amesema kwamba kuna mpango wa tovuti umekuja kwa sasa, lakini tunaamini mipango inapoanzishwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi lazima kuwepo kuna uhamasishaji. Labda idara yako imejipanga vipi kuhamasisha Watanzania kuweza kushiriki kamilifu na kuweza kuitendea haki hiyo tovuti ya serikali na kuweza kupata sasa taarifa mbalimbali na wenyewe kupeleka taarifa na wenyewe kupata mrejesho sasa?
kule kuitangaza sio?
Naam.
Labda nashukuru sana kwa kweli. Wewe unaweza kukubali kwamba kitendo cha kwamba sisi tupo tu hapa leo ni kwamba ni mojawapo ya kutangaza hiyo tovuti, lakini hatujaishia hapa. Ni kwamba tuna mpango kabisa wa kuelimisha, na sio tovuti tu. Labda niwaambie tu kwamba sio tovuti tu, tuna mpango wa kuelimisha wananchi huduma zile ambazo zinapatikana kwa kutumia njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kuna mifumo mingi kwa kweli ambayo inakuja kumrahisishia mwananchi, ambaye sasa kwa kweli kwa Wakala pamoja na serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba zile taarifa zile wananchi wanaelewa, na sio tu kwenda kwenye vyombo vya habari kama hivi, lakini tunajua labda kwa taarifa yenu kwamba kwenye kila halmashauri kuna afisa habari wa halmashauri ambaye ni mwajiriwa wa serikali.
Ya halmashauri.
Kwa hiyo katika kitu kimoja ambacho anatakiwa kufanya kama afisa habari wa serikali ni kuhakikisha kwamba anasema kile ambacho kiko kwenye serikali, anakishusha chini mpaka kwenye zile ngazi za vijiji. Kwa mfano kuna vikao vingi vya madiwani, yule bwana yule anaruhusiwa kwenda kule akatoa kile ambacho kipo serikalini. Kwa mfano kama tuseme kwa mfano kwa wale watu labda familia za nini tunasema maeneo ya wafugaji. Kuna mifumo mingi ambayo inatoa taarifa kuhusu mifugo, magonjwa yale, kilimo. Kwa maana kwamba yule afisa habari akienda kule kwenye vikao vya madiwani vile akawaambia kwamba kuna hili na hili na serikali wamejipanga hivi, akatoa ile elimu. Lakini sisi kwamba tunachofanya ni kwamba ni kuhakikisha hata hawa maafisa habari kuanzia juu mpaka kule kwenye level ile halmashauri wanaelewa vizuri. Kwanza wao wanakuwa ni wawakilishi wetu kwa sababu wanakuwa wanaelewa vizuri na wanakuwa wa kwanza kutumia. Hao ndio wanatushushia kule chini. Lakini pia huu mpango huu ambao tulionao wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa njia ya television, kwa njia ya radio, na sio radio tu zilizoko Dar es Salaam, tunajua kabisa Tanzania nzima ina redio.
Tatizo mikoani.
Pia huo mpango upo wa kutoa elimu ya aina hii kuhakikisha kwamba at least kwa yule mwananchi angalau hata atakuwa anasikiliza redio kwa muda fulani, angalau anaweza kujua nini ambacho kipo.
Okay.
Labda niseme kwamba kama una huduma ambayo haitumiki, yani haina maana kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi cha msingi ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba zile huduma kweli wananchi wanazijua.
Wanazitumia.
Labda mtangazaji, labda kabla hujasema, labda nikielezea tu kwa haraka haraka hii tovuti ya serikali. Kwanza imegawanyika kwenye maeneo sita. Ukiangalia pale, nafikiri sijui kama ataweza kuiangalia vizuri, lakini ukifungua imegawanyika kwenye maeneo sita ambayo ni kuna eneo la serikali ambalo linazungumzia vitu vyote vinavyohusu serikali. Kwa mfano zile sheria zote. Wewe sasa hivi ukitaka kutafuta sheria huna haja ya kuhangaika. Unaenda pale kwenye tovuti, kuna eneo limeandikwa sheria. Sheria zote za nchi zote zipo pale. Mpaka mtu ajue penal code 1947, 62 zote ziko pale.
Zipo.
Kwa hiyo unaweza kuzipata pale. Directory zote, nani zote, na yani kwamba kujua kwamba taasisi zikoje, zinafanya nini, vyote viko pale. Kuna eneo la biashara linalokuuliza kwamba uanzeje biashara Tanzania mpaka unapoweza kufanikiwa kufanya ile biashara. Eneo hilo lote linaeleza vizuri sana. Kuna sekta mbalimbali pale. Eneo la sekta linaeleza sekta zote zilizopo Tanzania.
Zote Tanzania.
Sasa hivi kwa mfano pale pana sekta karibu 16 zinaeleza. Kuna eneo la mwananchi linaelezea, limegawanywa vile vile kwamba eneo la kilimo, zile taarifa ambazo ni za mwananchi zinazohusu swala la kilimo, swala la ajira, swala la afya, na pia kuna eneo la taifa letu. Taifa letu kuna watu tu hawajui kwamba hata historia ya nchi yetu kuna watu ambao hawajui. Pale kwa kweli limeeleza vizuri sana mpaka zile ngoma zetu za zamani, kuna hotuba mbalimbali za viongozi pale. Yani ziko vitu vingi kwa kweli. Kuna mtu ambaye vijana wetu wadogo waliozaliwa juzi hawajui hata noti zetu tulizokuwa nazo. Sasa hivi kwa kweli ukienda pale unazipata. Lakini pia kuna eneo la nje la foreign affairs, unaona, ambayo kwa kweli inaeleza vitu vingi, namna gani ya kupata pasipoti, balozi zetu. Mtu anataka kusafiri kwenda Austria, wewe hujui balozi wa Austria hapa Tanzania uko wapi. Unataka kwenda India, hujui hata ubalozi wa India uko wapi hapa Tanzania. Lakini ukienda pale kwa kweli kuna kila kitu nakueleza. Tena bahati nzuri ni kwamba kwa mfano kama ni anwani unakuta kabisa pale mpaka imekuonyesha ramani ya pale, yani ukitafuta direction, hata kama kwa mfano kama una kifaa chako kile unachotumia kinaweza kuonyesha kabisa kutoka hapa ulipo mpaka pale ni muda fulani. Lakini ya na simu na nini, kwa hiyo unaweza kupiga simu.
Inakupeleka vizuri.
Kwa hiyo ndio maeneo. Lakini pia kuna maeneo mengi ambayo kwa kweli imeeleza, kwa mfano huduma zote za serikali zinazotolewa kwa njia ya mtandao, mobile services. Kwa mfano sasa hivi kuna huduma nyingi ambazo unaweza, kwa mfano unaweza kulipia maji, unaweza kulipia huko, unaweza kulipa kodi yako ya nani ile ya gari kwa kutumia simu ya mkononi. Kwa hiyo pale pana maelezo ya kutosha kabisa kweli.
Sawa sawa.
Ya.
Mara baada ya kutuambia hilo, nataka nifahamu.
Yes.
Unajua mnapoanzisha kitu kizuri, watu wenye nia mbaya pia hawakosekanagi.
Ni kweli.
Mnadhibiti vipi kuhakikisha kwamba taarifa zinazowekwa pale zinakuwa ni taarifa za serikali pekee na si mtu tu kutoka huku wanasema ku hijack, anaingia pale anaweka chochote ambacho si.
Yeah. Chochote. Ni kweli kwamba labda tu niwaambie tu kiutaalamu, hakuna mfumo ambao upo salama kwa 100%. Hakuna aliyewahi hata mmoja.
Yaani akikwambia kwamba mimi mfumo wangu utakuwa salama kwa 100%, huyo mtu bwana mwambie anakudanganya, kwa sababu hicho kitu hakipo. Lakini tunakuwa salama kwa kiasi fulani. Ina maana kwa mfano wewe unapomweka mbwa nje, sio kwamba yule mbwa ni mlinzi, ila ile mbwa atakusaidia kwamba atakapobweka aweze kukwambia uweze kunyanyuka. Wewe ukilala wakati mbwa anabweka, una maana utaibiwa. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kwa kweli kama serikali ni kuhakikisha kwamba huo mfumo tumetumia teknolojia ya kuhakikisha kwamba anayeweza kubadilisha kitu pale ni lazima awe na ile ruksa, kwamba unampa namba fulani au nini za kuhakikisha kwamba yeye akiingia pale anaweza akabadilisha taarifa. Hakuna mtu mwingine anaweza kubadilisha taarifa. Lakini pia tumejipanga kwamba kama ulivyosema, inaweza likatokea janga, ule mfumo umekwenda, wameufanya kitu kwenda chini, lakini ukweli ni kwamba bado sisi lengo letu ni kuhakikisha huo mfumo unapatikana ndani ya masaa 24 siku 7 kwa wiki. Kwa hiyo tumejipanga kweli kama serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo ambao ni salama, na kitu ambacho kwa kweli kinakera, tunasema ule usahihi wa taarifa, tunasema data integrity. Hizi information ambazo ziko pale lazima zihakikishe kwamba ziko sahihi, na ili ziwe sahihi, zinakuwa sahihi kutokana na yule aliyeweka ni mtu sahihi pia, kwa sababu akiweka mtu ambaye sio sahihi na zile taarifa haziwezi kuwa sahihi. Kwa hiyo wale watu wetu ambao wanaweka taarifa, mimi kwa mfano, mimi ni mtu wa teknolojia zaidi. Mimi ukiniambia mimi ndio niende kuweka zile taarifa pale, nitakuwa sijui hata lugha ya kuandika kwa watu, lakini wale maafisa habari wetu wanajua kabisa nini ambacho cha kuandika.
Kwa
Lakini labda kingine, hii tovuti inapatikana kwa lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Na Kiingereza
Ukiifungua ukiwa Tanzania inakwenda moja kwa moja kwenye Kiswahili. Labda niwaambie sio Kiswahili cha kutafsiri kwa kutumia mifumo yetu wanasema Google. No. Ni Kiswahili fasaha kabisa.
cha kawaida.
Kuna wataalamu ambao kwa kweli wamehakikisha kwamba kila kilichoko pale kimetafsiriwa vizuri na ni kila eneo. Yaani ukiwa kwa mfano kama umefungua labda eneo la kodi unasoma ukaona Kiingereza kigumu sana, ukibonyeza tu pale kwenye eneo la Kiswahili inakurudisha pale pale, lakini inabadilisha yale maneno yote yanakuwa ni Kiswahili, na ni Kiswahili ambacho kwa kweli ni fasaha ili kuweza kumfikia wananchi wengi. Tukubali tu kwamba Kiingereza nacho ni lugha yetu. Mfano mimi ni lugha ya tatu sio ya nne. Kwa hiyo ina maana kwamba sio wote ambao wanafahamu Kiingereza.
Ndio Kiingereza hiyo ni dhahiri.
Kwa hiyo lazima tuwape kwenye ile lugha yao na lazima tujivunie kwamba ni lugha yetu. Na wengine, mimi nilikuwa namuona msemaji wa jeshi la Afrika Kusini alikuwa anahojiwa BBC, alikuwa anazungumza Kiswahili fasaha sana, anasema si wa Tanzania tukienda huko tunajifanya kuzungumza Kiingereza, wakati wengine
Tunaweza kuitumia. Wanakitumia.
wanakitumia Kiswahili chetu vizuri.
Naam, tumesalia na takriban dakika 2 hivi. Juma, pengine kama una swali la kumalizia hivi.
Mimi na swali la kumalizia la muhimu sana. Nimejifunza vitu vingi, nimeona hiyo tovuti ina masuala pia vile vile ya kutuwezesha sisi ambao tunapenda kujifunza kupitia mitandao, masuala ya elimu. Kuna swala zima la urasimu wa kupata habari kutoka katika baadhi ya taasisi mbalimbali za serikali. Hili mnalipanga vipi kuweza kukabiliana nalo ili wananchi wapate taarifa za hizo kwa haraka sasa, ili kuachana na ile urasimu, kwa sababu kuna baadhi ya maafisa uhusiano wa serikali wamekuwa wagumu sana kutoa taarifa za serikali ambazo wakati mwingine kwenye vyombo vya habari vimeshatangazwa.
Labda mimi niwaambie tu kwamba hakuna urasimu wa kutoa taarifa. Inategemea tunataka taarifa gani. Kama taarifa kweli ni taarifa ambayo inatakiwa kwenda kwenye vyombo vya habari au inatakiwa kutolewa kwa wananchi, sisi hatuamini kabisa huyo afisa habari anatakiwa kuichukua hiyo taarifa na kuiweka kwenye shelf yake au kuweka kwenye drawer yake, anatakiwa kuitoa. Lakini pia ni elimu, ni uelewa, kwa sababu yule ni mtu na lazima tuelimishane wote kwa pamoja kwamba kinachotakiwa kuwekwa kwenye hii tovuti ni kwamba lazima kiende na usicheleweshe, kwa sababu unapomcheleweshea mtu taarifa maana yake unamnyima haki yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Pia Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue alitembelea wakala wa serikali mtandao. Hebu tumsikilize aliwaambia nini.
Na niseme kwamba nimefarijika sana sana kuona kiwango cha utekelezaji wa majukumu yenu ndani ya kipindi kifupi sana tangu nilipozindua wakala mwezi Julai mwaka jana pale Karimjee Hall. Kwa wale mliokuwepo mtakumbuka kwamba nieleza kwamba uanzishaji wa wakala za serikali ni sehemu ya programu ya kuleta mabadiliko katika utumishi wa umma na kwa lengo kuu la kuisaidia serikali ipate muda wa kutosha kufanya majukumu yake ya msingi ya utungaji, usimamiaji na utekelezaji wa sera na kuacha majukumu mengine ya kiutendaji ambayo si lazima yafanywe ndani ya muundo wa serikali kuu, yafanywe na wakala za serikali.
Nafurahi kuona kwamba ninyi katika wakala ya serikali mtandao mmeitikia vizuri azma hiyo ya serikali, na napenda kuwatia shime muendelee na kazi hiyo nzuri. Watumishi serikali mtandao, kama nilivyoonyeshwa asubuhi hapa, kwa kweli imeanza kuonyesha mafanikio ikiwemo katika kuongeza tija na ufanisi kwenye uendeshaji wa sekta ya umma. Tumeona ongezeko la mawasiliano ya haraka, ya uhakika na salama kati ya vyombo mbalimbali vya serikali kama vile wizara, idara, mikoa, halmashauri, balozi zetu nje ya nchi na wananchi kwa ujumla. Wananchi wajue kwamba hiyo tovuti kwa kweli waitembelee na waanze kuitumia na watupe maoni yao pia, kwa sababu itakuwa tunazidi kuiboresha siku zinavyokwenda. Na kama nilivyosema, lengo lake ni kuwa na an interactive government, kwamba wananchi na serikali yao wao wanawasiliana. Sasa wasipoitumia, lengo hili litakuwa halikufikiwa, lakini wakiitumia, na hakika itaboresha sana utendaji wa serikali na kuifanya serikali iwe karibu na wananchi na iweze kuwahudumia vizuri zaidi na kwa haraka zaidi.
Wizara yangu ninayosimamia na serikali kwa ujumla tumejipanga kisera na kimkakati ili kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA yanakuwa na tija katika kuwasaidia wananchi wa kawaida kuondokana na kero mbalimbali za upatikanaji wa huduma zinazotolewa na taasisi za serikali na hatimaye kuchangia katika kufikia malengo ya kitaifa na kuwa na maisha bora kwa kila Mtanzania.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha Tovuti Kuu ya Serikali. Kwa niaba ya wakala wa serikali mtandao e-government, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na timu ya PPR, naitwa Pascal Maala. Asanteni na kwaheri.